Ilianza hoja ya uchawi, ikafuata sindano, ila sasa ni kelele kuhusu udhamini wa GSM na timu za ligi kuu ambazo kimsingi zinafungwa mara kadhaa wa kadha na timu ile. Kwani ile nayo mbona imefungwa mara tatu mfululizo ndani ya ligi? Nayo ni tawi au familia? Huenda wewe unajibu, mimi sijui. Nimejaribu kutafuta chapa ya mdhamini vifuani mwao sioni, labda ipo ndani ya vifua vyao na hatuambiwi. Hizo zote ni kelele za wasiwasi za mashabiki wasiotambua timu bora ndiyo itakayoamua matokeo siku ya mchezo. Kitakachotokea tarehe 8 itakuwa ni tofauti na wengi walivyotegemea. Naitwa Stallone. Hii ni Gongazote Media. Tafadhali turn on notification bell, usisahau kusubscribe pia. Enendeni ulimwenguni mkawatangazie dunia kuwa tarehe 8 ya mwezi wa 3 ni sikukuu ya mpira wa Afrika Mashariki, Kariakoo Derby. Nyakati pekee ambazo dogo wa darasa la 7 anaweza kumfokea degree holder wa UDSM kuwa chomoi alipochomeka utasema wewe. Nyakati pekee profesa anakubaliana na konda wa daladala kuwa mpira hauna mwenyewe, ni dabi ya wenye nchi yao, hapa wananchi, kule wenye nchi, Simba Sports Club. Vipi kama siku hiyo ndani ya dakika 90 pale Benjamin Mkapa zitamalizika kwa sare ya bila kufungana? Kisha kila mmoja wenu akavuta pumzi na kushukuru Mungu kwa kuepukana na kikombe cha kipigo kwenye Kariakoo Derby. Wakati Master Plan Miloud Hamdi akijivunia kikosi chake cha dhahabu kumaliza mchezo mapema, kuna Fadlu ambaye ameandaa mbinu zake za kuwaadhibu Yanga. Ni mkandarasi wa soka dhidi ya ngome ngumu ya Jangwani. Ni sisi ndiyo tutakaofurahia zaidi mchezo. Itakuwa ni mechi yenye hadhi ya ligi ya mabingwa Ulaya katika ardhi ya JK wa Butiama. Unataka kujua utakuwa ni mchezo wa aina gani? Ngoja nikuhadithie. Ni kama ambavyo AOU ilivyoweza kukutanisha sahihi za marais 32 kutoka katika nchi mbalimbali barani Afrika pale Addis Ababa mwaka 1963. Clatous Chota Chama katika vazi lake la suti ya utaalamu wa soka atakuwa anamwakilisha Kenneth Kaunda, kisha Lydia Ucho atachukua utawala wa dimba la kati mithili ya Milton Obote wa Entebbe. Yusuf Kagoma katika sura ya baba wa taifa, Muyege wa Gungu yule, babu zake walipigwa kiboko kuijenga reli ya kati kule Kigoma. Vipi kama kesho akiamua kuisoma hotuba yenye kichwa cha habari Watani Inatosha, kisha hasira zake dhidi ya ukoloni akazimaliza Lupaso kwa kuwaokoa Simba Sports kwenye mateso aliyopitia misimu mitatu iliyopita? Debora Movambo, ball brain midfielder, sura laini lakini mgumu kama Robert Mugabe. Kibu Dennis katika picha ya Patrick Lumumba wa DRC Congo. We can't wait. Ni jioni ya vita vitakavyoanzia kwa walinda mlango Djigui Diarra katika ardhi ya Assimi Goita na Moussa Camara ambaye golini anatupa ladha kama za Sekou Bambino, nguli wa zamani wa muziki kutoka nchini Guinea. Nani ni bora kati ya Diarra na Kamara? Kila mmoja anautaka utawala wa Golden Glove kuonyesha kuwa yeye ni bora kuliko mwingine. Ni hapo ndipo ulipo utamu wa mechi ya tarehe 8 March. Historia ipo upande wa Yanga. Wao ndio wababe wa dabi wakiwa wameshinda michezo mingi zaidi. Pia wameibuka vinara katika michezo mitatu mfululizo iliyopita. Simba Sports Club wanakuja na sura ya unyonge, ila slogan yao ni ile ile, nguvu moja, na sasa wameongeza ubaya ubwela, yani ubaya umerudi. Waswahili wanasema usimsogelee simba anayechechemea kwa jeraha la mshale, atakudhuru. Yanga wanapaswa kukumbushwa kuwa dabi haina mwenyewe, wasije kwa mazoea itawakosti. Nini Miloud na benchi lake wamekijenga Jangwani? Amejenga ngome ya imani ya ushindi. Siku zote yeye anachoamini Yanga yake inapaswa kushinda mchezo bila kuzingatia nguvu za mpinzani wake zipoje kitaalamu. Hii inaitwa big mentality. Fadlu ana kazi tatu kubwa za kufanya. Moja ni kuhakikisha na muwini Miloud kimbinu, pili ni kuhakikisha anazuia makali ya Chama, Mzize, Aziz Ki, Max Nzengeli, Prince Dube na Mudathir Yahaya. Kazi ya tatu na ya mwisho ni kurejesha ushindi wa Kariakoo Derby katika mtaa wa Msimbazi.
Wakati taifa likiwa katika maadhimisho ya miaka 4 tangu kifo cha Daktari John Joseph Pombe Magufuli, katika mchezo wa tarehe 8 Mohamed Hussein Tshabalala atakuwa anatupa somo lingine kuhusu uzalendo, ukiacha lile alilotuachia hayati Magufuli. Nataka kusema nini? Tarehe 8 Machi, chukua kalamu na karatasi kisha mfundishe mwanao wa kiume kuwa yule anayecheza beki ya kushoto ni mtoto kutoka Magomeni, Usinga mkononi, Simba yake moyoni, man on mission. Alizaliwa kwa ajili ya Simba, ni kama Mwalimu na Tanganyika yake. Wakati mwingine ni ngumu kubashiri ni nini kitatokea kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo. Sijaisahau ile siku Kichuya alivyoinua wanasimba waliokuwa wamekata tamaa, kisha sekunde 2 zikatumika kuwarejeshea furaha hiyo. Ni vipi mitaa ya Jangwani itamsahau Ngosha aliyewapa furaha kila alipofika game ya dabi? Hapa namzungumzia Gerson Tegete. Tumeona vitu vingi ila bado hatujaona kila kitu. Tunasubiria kushuhudia hat-trick nyingine ya Kariakoo Derby baada ya ile ya King Abdallah Kibadeni Mputa aliyoifunga 19 Julai mwaka 1977. Usajili wa pande zote mbili unaufanya mchezo huo kuwa wa ushindani wa hali ya juu kutokana na vikosi vyote kuimarika. Yanga wao wamefanya maboresho kadhaa kwenye kikosi chao, huku Simba akionekana kuimarika baada ya kufanya sajili nyingine kubwa katika maeneo tofauti. Ni Ateba Day ama Aziz Ki ataendelea kuwahudumia Simba, au itakuwa ni siku ya Dube kurudisha ufalme wake wa kuifunga Simba? Clement Mzize ataondoka na ufalme wa dabi? Mi sijui, ila tusubiri muda utaongea. Onyo, usiende uwanjani na matokeo yako mfukoni. Mechi ya dabi haina mwenyewe. Asante, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Gongazote Media.